Yaani siwezi kuja kukaa hapa leo eti nataka kupima uandishi wa Bien, uandishi wa Alikiba. Kwenye hiyo level wameshavuka. Wao sasa hivi wanachocheza, wanacheza na vitu viwili au kama sio vitatu, viwili. Ya kwanza labda beat, lakini haswa wanacheza na issue ya melody, wanacheza na issue ya timing, kwamba wimbo huu muda gani mzuri tuweze kuuachia. But kwenye swala la uandishi, no doubt, Alikiba anajua kabisa soko linataka aina fulani ya muziki, Bien anajua tunataka aina fulani ya muziki soko linataka, na ndio maana wakiingia studio wanaandika muziki ambao utaendana na dunia ya muda ule. Kwa mfano sasa hivi kwenye wimbo wao ni Mahadhi ya Kompa. Kompa ni saundi ambayo inauza kote duniani, na mimi kwenye swala la language huwa nakuja mwishoni, tunaangalia saundi, tunaangalia melody, tunaangalia beats na kama itawezekana tunaangalia na dance challenge, then mwishoni kabisa tunaangalia uandishi. Kwa nini nasema hivyo? Lugha sasa hivi duniani sio kitu ambacho kinamata sana, na ndio maana Tanzania ana uwezo wa kutrend Scott Mafuma ambaye ameimba Kizulu kupitia ngoma zake za mapiano, lakini ngoma zake zina trend Tanzania na Kizulu asilimia 99 nina uhakika Watanzania hatujui Kizulu. Why nyimbo zao zina trend? Hatujaangalia upande wa maudhui, bali tumeangalia kwenye melody, kwenye beats na sound ya mapiano. Wimbo huu una deserve na una level na una standard ya kimataifa kupitia tu sound. Kitu kimoja ambacho kinasababisha nyimbo kwenda viral sana, sio kimoja, vitu viwili. Kwanza ni promotion ya msanii, pili ni dance challenge. Hiki ndo kitu ambacho kinauza sasa hivi duniani kwenye upande wa nyimbo za wasanii. Kwa nini nasema promo? Mfano, namtolea mfano Diamond tu ambaye yuko Tanzania. Sasa hivi ukipita kila kona watu wanafanya challenge ya wimbo wa Diamond wa Happy. Wengine wanavaa mawigi kama Bruno Mars, kama Diamond, then wana act like kama Diamond alivyovaa. Ni njia ya promotion ya wimbo wa Diamond wa Happy. Nimeona kuna mtu mmoja akacomment kwenye post yangu akasema, sasa tunawaangalia content creator tuone wataifanyia challenge hii nyimbo ya Alikiba na Bien. Unawaangalia je, Alikiba na Bien wametengeneza mazingira gani na hawa ma content creator? Wametengeneza mahusiano gani na ma content creator? Je, wana uwezo wa kuwafollow? Wana uwezo wa kucomment kwenye posti zao? Wana uwezo wa kushare posti za hawa ma content creator? Hilo ni swali lazima ujiulize, kwa sababu ili uweze kumfanya mtu awe royal kwako, akupende, awe anashare kazi zako, awe anakufanyia promotion bila hata wewe kutaka, lazima muonyeshe mapenzi na upendo. Kiba na Bien watawafollow, watacomment kwenye kazi zao. Hiyo ni akili ambayo msanii wewe hufundishwi, unatakiwa kuwa nayo. Ya pili, lazima ujaribu kubuni challenge nzuri ambayo itareact mitandaoni na watu wataifanya. Mimi nitaeleza kwa nini sijapenda kwenye APS. Kwa sababu kama Bien na Alikiba walianza kwa kuonyesha Taifa Star na Kenya, nilitegemea kwenye video tamuona Alikiba na Bien wanacheza PS. Badala yake nimeona washabiki wa Arsenal na Liverpool. Kulikuwa na maana gani ya kutumia bendera ya Tanzania na Kenya? Kulikuwa na maana gani kwamba tutumie bendera ya Tanzania na Kenya? Then kwenye PS, kwenye finali sasa, kwenye game, kwenye content ilipo, nyie mnaweka watu wengine, Alikiba hajaonekana kabisa kakaa pale. Kama Alikiba hana mahusiano mazuri na wale wengine wasanii wengine, kwa nini asingekaa Bien na Alikiba hata kama ni game ya uongo na kweli? Faida ni kwamba ukiweka Taifa Star na Kenya, manake una uwezo wa kuwafanya mpaka vijana mitandaoni wakaanzisha battle za Tanzania na Kenya, challenge ya kucheza PS Tanzania na Kenya, Alikiba na Bien, nani kafungwa, nani kafunga mwenzake, ametoka draw. Manake mnatengeneza mazingira vijana mtaani wacheze PS na wasaidie kufanya promo ya wimbo wenu. Diamond katumia advantage ya picha ya wigi, picha leo ina trend mitandaoni. Kwa nini mnashindwa kuwaza kitu kidogo tu ambacho mlikianzisha? Na mimi nilitegemea Alikiba atakaa na PS kwenye PS na Bien wanacheza game, badala yake hamna chochote. Hiyo ndo sini pekee ambayo ina uwezo wa kufanya wimbo ka trend, kwa sababu vijana wengi wanapenda kucheza PS sasa hivi. Mimi nimependa wazo, ni indoor, ni kama kuna house party fulani, wazo zuri, house party, tumekaa kwenye house party, watu wanacheza PS, wengine wanachoma nyama, that's the good. Wala mtu ambaye atasema video ya Alikiba na Bien wazo baya, wamekaa sehemu moja. No, kila wimbo una idea yake. Idea yao nimeipenda. Idea ni house party, wana party, wengine wanachoma nyama, wengine wanakula, wengine wanaogelea swimming pool, wengine wanacheza PS, si ndio? Lakini quality kweli, tunazungumza kuingia kwenye ushindani. Hii ngoma inaweza ikafika mbali kupitia audio tu.
Ila mmeshuti kwa kutumia nini ndugu zangu? Haiwezekani standard ya Alikiba na Bien. Mimi kiukweli nimeitazama nikarudia mara mbili, nikauliza mpaka kwenye page yangu, jamani, labda miambie sio official video, lakini ni official video. Kwa katika mapungufu mimi nimeona ni mawili ambayo najua haya wamefanya sio standard yao ya mawazo yao. Umeshanielewa? Hiyo nilitaka nizungumzie, lakini overall ngoma ni nzuri. Alikiba na Bien huwa wana combo nzuri, tukianzia kwenye wimbo wa Unconditionally By ambao ulitoka miaka 10 iliyopita, baadaye kaja wimbo ambao uko kwenye album ya The Only One King ya Alikiba, standard yake nzuri. So sasa hivi pia tumeona hii nyingine ya final, wimbo ni mkali, kompa kompa, ni sound ya kidunia, ni sound kubwa duniani, wala hataki kusema local sound. Watengeneze battle, waifanyie challenge, waambie vijana mitandaoni, bwana mcheze finali kwenye PS, andaa timu yako A na timu yako B, then fanyeni challenge wimbo wa finali. Hiyo ndio challenge ambayo itafanya wimbo uweze kuzungumziwa.
Ulikuwa expect kitu kinakaaje kwanza kutoka kwa Bien na Alikiba kuhusu the same same track ama kuhusu venye unajua Bien na venye unamjua Alikiba? Before nizungumzie, what were you expecting?
Yeah, one thing ni collab ya Bien na Alikiba.
Yeah.
Nili expect sana mapenzi sana.
For sure.
Yes, alafu pale hivyo kwa production pale nilisikia Wakitizi pale nilisikia Aba.
Yeah.
So nilijua kulikuwa na uzito, kuna ufundi sana umefanyika sana pale studio.
For sure.
Yo.
Isha umepata this, like your expectations ambazo kuna expect kutoka kwenye track ya Bien na Alikiba. Umeipata?
Yes, one thing hapa hivi nili expect ile ngoma yenye hatutaona tu pale hivyo TikTok for a week, for a month, then ipotee.
Yeah.
Nili expect sana ngoma ile itadumu sana. Nili expect by the kitu nzito kuliko ile kitu walifanya na pale hivyo walifanya na Diamond.
For sure.
Yes.
Sasa bana, mimi nitakuwa nazungumzia track ya Alikiba na Bien manze. Track inajulikana kama Final, imetoka leo. Track kwanza imewashirikisha, ukiwatch kwanza video yenyewe kwanza, watu ambao wapo kwenye video kwanza wenyewe kwanza. Kuna OG kwenye video, kuna Savara kwenye video, kuna Bensoul kwenye video, kuna Fancy Fingers kwenye ile video.
Kuna Savara pale. Yeah. Lakini ilikuwaje nani hakuwa?
Nani?
Chimano.
Ah, for sure. But then pengine alikuwa ameenda kusuluhisha migogoro ya mashamba majuu. Maybe Savara alikuwa maybe Chimano alikuwa ameenda kusuluhisha mgogoro wa shamba. Sasa before pia ulivyokuwa umezungumzia, wakati niliona track inatoka, kulikuwa na producer ambaye tayari producer mwenye alikuwa ameshirikishwa katika ile track alikuwa ni Aba. And you know what Aba yeye hufanya.
Yo.
Aba mazee kazi zake mingi sana. Aba ametoa hits kibao sana. Ukiangalia mpaka aliplay role kubwa sana kwenye album ya Mario, ameplay role kubwa sana kwenye album ya Darasa, ameplay role kubwa sana kwa mziki watu wengi sana.
Darasa, yes.
Na ukiangalia pia kulikuwa na producer fulani alikuwa anajulikana kama Hendrik Sam pia ameshirikishwa pia katika ile track.
Yeah.
Kulikuwa na producer Aba na kulikuwa na Hendrik Sam.
Yo.
Two big producers. Kumbuka yule Hendrik Sam aliwahi kushirikishwa katika ile album ya Suda, ile Lion of Suda by Bensoul ile time.
Benson.
Wakati hiyo nini imetoka pia, wakati niliona wale ma producers, of course I expected such a vibe sana kutoka kwao. Another thing, let me talk about Alikiba na Bien. Kumbuka Bien si mara ya kwanza amekwenda Tanzania.
Si mara ya kwanza na si mara ya pili pia.
Sasa Bien katika track yake ambayo alikuwa ameifanya na Mario Nairobi ilikuwa ni top sana na ni goma fulani ambayo ili stick kwenye trending sana until kuna time boss akakuja akatoa power kidogo, ndio ikakuja ikatusumbua kidogo, lakini ilikuwa imekaa for trending kwa miezi mingi sana ile track ya Alikiba na Mario.
True. Nairobi.
Akaja Bien akapiga track na Simba Katamu, and you know pia promo za Simba venye yeye ukuwa na promo za Kiba pia, za Bien venye ukuwa.
Katamu.
Alikuwa ameua tayari. Bien alikuwa ameua na Simba, Bien alikuwa ameua na Darasa, Bien tayari alikuwa ameua na Mario. So for me of course I expected kwamba this time round now gome inakuja kuwa kali sana, yani na imekuwa hivyo hivyo. Number 2, bwana Bien ni performer, unajua hivyo.
True, kwa stage mnyama sana.
Bien ni performer mkali sana kwenye stage, na mimi naweza kushow kitu kimoja. Ukichukua Bien na umchukue Alikiba weke pamoja kwenye concert, I guarantee you good vibe manze. Bien ni mkali sana kwenye vocals, Bien ni mkali sana katika kuimba, Alikiba ni mkali sana katika live performance. Bro, mtu hawa watu wawili wanatesa mademu sana wanavyokuwa wanapiga live concert kwenye stage.
Na uandishi pale pia.
Watoto wanaliaga sana kwenye stage.
True. Lakini sasa unajua nani aliannounce kwanza? Aliannounce few days atatoa hii ngoma.
Yes.
Na Simba akatoa ngoma yake.
Yeah.
Now I see the reason to why amepiga promo sana hiyo ngoma yake.
Umenikumbusha sasa, umenikumbusha by the way.
Hii ndio reason amepiga promo sana hiyo ngoma ya Happy.
For sure. And let me tell you, ukisikiliza pia nilikuwa na expect kitu kimoja pia, uandishi ni mkubwa. Unajua goma ya Diamond na Bien Hakukuwa na uandishi mkubwa. For that one nilikuwa natarajia pia. Hakukuwa na ile power of pen, ile yani kalamu kuandika. Hakukuwa na kalamu, kulikuwa na vibe.
Kwa vile hiyo ngoma haikuwa na hisia vile.
Yes, kulikuwa na vibe. Lakini bana, imagine Alikiba na Bien pamoja kwenye track moja. Hii album, hii ngoma ambayo naizungumzia sasa hivi nataka kuzungumzia bro. Special shout out kwa Bien, special shout out kwa Alikiba. Mapenzi manzee hatari, kuandika ni kali, vibe ni kali, and I expected kwamba Alikiba ukimweka baba kwenye mapenzi, I can guarantee you any collab utapatia Alikiba kwa mapenzi ni mbaya.
Ni mbaya. So Manucho, nimetaja kitu pale hivyo.
Na, yes.
Ebu angalia hii promo, wakati wa mwisho Mondi kufanya promo kwa song hivi, the same way amefanyia Happy ni lini? There is a reason to why alipiga promo hivyo, kwa vile alijua hii ngoma inatoka.
So but is a healthy competition kwenye game. It's a healthy competition sana kwenye game.
At the end mafans wanafurahia.
At the end mafans of fry.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.